Askofu Kakobe amwangukia Rais Magufuli kufuatia kauli zake ya kwamba alipa kodi milioni 58,114,873 bila senti. Kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato TRA Bwana Charles Kichere akizungumza na waandishi wa habari kuhusu sakata la Askofu Zachary Kakobe wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship kufuatia kauli yake ya kuwa yeye ana pesa kuliko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kulia katika video ni Bwana Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa walipa kodi. Taarifa iliyotujia hivi punde studio kutoka TRA katika vyombo mbalimbali vya habari hivi leo inasema ya kwamba matokeo ya uchunguzi kuhusu kauli ya Askofu Zachary Kakobe, kuhusiana na kauli yake Kakobe wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship katika mahubiri ya ibada ambayo alisema kuwa yeye ana pesa kuliko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kauli iliyotolewa na Askofu
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilifanya uchunguzi ili kubaini usahihi wa kauli hiyo. Yafuatayo yalikuwa ni matokeo ambayo yalibainika baada ya kufanyika uchunguzi kuhusu kauli ya Askofu Zachary Kakobe. Askofu Zachary Kakobe hana akaunti wala fedha katika taasisi yoyote ya fedha hapa nchini. Aidha, uchunguzi ulibaini kuwa Askofu Kakobe ni mmoja wa wasimamizi wakuu wa akaunti za kanisa, yaani signatory, zilizopo katika benki ya NBC zenye jumla kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 132 laki moja na 819 bila senti. Kiasi hiki cha fedha kimetokana na sadaka, zaka na changizo ambazo zinatolewa na waumini wa kanisa tajwa hapo juu. Hivyo kwa mujibu wa sheria hakitozwi kodi. Kanisa lilikwepa kulipa kodi kiasi cha shilingi milioni 20,834,843 bila senti ambazo zilitokana na uwekezaji katika makampuni ya kuuza mitaji. Kodi hiyo imelipwa baada ya uchunguzi. Kampuni iliyomilikiwa na watoto wa Askofu Zachary Kakobe ilikwepa kulipa kodi kiasi cha shilingi milioni 37,280,030 bila senti ambazo zimelipwa baada ya uchunguzi. Kwa ujumla, kiasi cha kodi kilicholipwa kutokana na uchunguzi huu ni shilingi milioni 58,114,873 bila senti. Kanisa linatunza kiasi kikubwa cha fedha kwenye dondoo na majaba, kinyume na taratibu za utunzaji wa fedha. Lakini pia uwekaji na utoaji wa fedha nyingi kutoka benki haushirikishi vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya usalama wa fedha zenyewe na wahusika. Pia ilibainika kwamba kanisa alitengeneza hesabu za mapato na matumizi ya fedha, kitu ambacho ni kinyume na katiba ya kanisa pamoja na sheria za usimamizi wa fedha ambayo imepelekea matumizi mabaya ya fedha za waumini kama vile safari za nje ya nchi ambazo zimedhaminiwa na kanisa, lakini wanaosafiri ni askofu na familia yake. Vile vile fedha za kanisa zinatumika kujenga nyumba ya mke wa askofu kwa jina lake na wala si kwa jina la kanisa, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za kanisa. Aidha, wakati wa uchunguzi huo ukiendelea, mnamo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2018, Askofu Kakobe aliandika barua kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ya kwamba aliomba radhi kutokana na kauli yake ya kukebei pamoja na matamshi yake ya dharau ya kwamba ana pesa nyingi kuliko serikali. TRA imetoa wito ya kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania inatoa wito kwa taasisi zote za dini ambazo zinajihusisha na shughuli zozote za kiuchumi kulipa kodi stahiki na kwa wakati kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za kodi. Mamlaka ya Mapato Tanzania inazitaka taasisi zote za kidini kufuata katiba zao ikiwa ni pamoja na kutengeneza hesabu za mapato na matumizi ya kanisa. Imetolewa na Charles E. Kichere, Kamishna Mkuu wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Live Updates ili kupata updates zaidi, na usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa zaidi. Asante.